Leo ni siku ya pili. Ni siku ya pili ya maonyesho yetu ya wiki ya Machinga Complex. Kama mnavyoona, wafanyabiashara wako wengi na bidhaa ziko za kutosha. Tunaomba sana wananchi bado tunawatangazia, karibuni Machinga Complex kwa ajili ya shopping kwa hii wiki ya Idi. Hii wiki ya Idi tununue vitu vyetu Machinga Complex. Angalieni nguo, angalieni viatu, angalieni vyakula. Lakini pia mnaona kipindi hiki ni msimu wa mvua, ndio kipindi cha kupanda. Viuatilifu na dawa za mimea, mifugo pamoja na kila kitu vinapatikana Machinga Complex. Kwa hiyo pembejeo za kilimo kwa ujumla zote zinapatikana Machinga Complex. Naomba usije ukapata mbegu feki huko barabarani. Njoo chukua mbegu hapa. Usije ukapata dawa feki kwa ajili ya mmea wako. Njoo pata dawa hapa. Zinapatikana kwa bei la punguzo kabisa, bei nafuu. Huwezi kupata mahali popote. Lakini kama tunavyoona kuna wadau wetu, wadau wanazidi kutusupport. Tunazidi kuwashukuru sana. Tunawashukuru NSSF, tunawashukuru NMB, tunawashukuru CRDB, tunawashukuru UTT. UTT tunawashukuru sana. Tunamshukuru Grace Product, tunawashukuru Mo, tunawashukuru wote wa wadau wetu, NIC. Hatuwezi kuwasahau. Tunashukuru sana National Housing. National Housing na mkurugenzi wa National Housing Mzee Mchechu amekuwa ndio kiungo na mdhamini mkubwa sana katika mashindano haya. Isingewezekana kuwaonyesha watu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa pesa yao, lakini kuna watu ambao wanarudisha kwa jamii. Kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunasema wadau wengine wasiache kurudisha kwa jamii. Hawa watu ni watu ambao wanategemea tuwainue kiuchumi. Tukiwainua kiuchumi, ina maana taifa letu litakuwa limeinuka kiuchumi. Uchumi wa mtu mmoja mmoja, machinga lazima azingatiwe, anachangia sana pato la taifa. Kwa hiyo naomba sana wadau wengine, hii ni mwanzo, lakini na masoko mengine ikiwezekana tufanye hivi kwenye manispaa nyingine zote, kwenye masoko yote ya serikali, tuhakikishe kwamba tunawasaidia wafanyabiashara wetu waweze kunyanyuka ili waweze kutumia masoko yetu. Basi kwa leo naomba niishie hapa, lakini nasema tu niwakaribishe sana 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 wafanyabiashara wengine. Leo pako huru kabisa Machinga Complex.
Zoezi hili watu wamelipenda, wamefurahia, wamehamasika na tunaahidi kwamba hili zoezi litakuwa ni endelevu. Kwa kweli ni jambo la faraja na wafanyabiashara wadogo wadogo wamehamasika kwa hilo, wamefurahi na wanaahidi kwamba watafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuinua uchumi wa taifa la Tanzania. Pili, tunawakaribisha wakulima wote kwa sasa hivi kwamba pembejeo zote za kilimo zinapatikana hapa, viuatilifu vinapatikana hapa, mbolea zinapatikana hapa, hakuna kinachokosekana. Tunaomba tu mkiwa kama wafanyabiashara, hizi taarifa zifike kwa wakulima wote walioko pembezoni mwa nchi waweze kupata hii taarifa, na hususan ili soko liko center, kwamba kwa mtu yeyote anayekuja hapa sio mahali ambapo panaweza pakapotea, ni karibu kufika, ni eneo ambalo liko center, usafiri wa aina yoyote unapatikana.
Sisi ni wafanyabiashara, mwanzo tulikuwa Kariakoo sokoni, sasa hivi tunapatikana Machinga Complex. Kwa huduma yoyote ya pembejeo za kilimo, mifugo na zana za kilimo, kwa sasa zinapatikana hapa Machinga Complex. Karibuni sana wateja wetu, tunapatikana hapa kwa huduma zozote husika. Maonyesho haya tunashukuru Mungu kwanza meneja wetu wa soko hili, kwa sababu maonyesho haya yanatupa kipaumbele cha wateja wetu kufahamu tulipo. Kwa sasa tunapatikana hapa. Kwa hiyo maonyesho haya yanatumika wiki nzima kuwatambulisha wateja kwamba bidhaa za pembejeo, mifugo na kilimo zitaendelea kupatikana hapa Machinga Complex.
Wateja wengi wamekuwa wengi wakihangaika mtaani Kariakoo kule chini, lakini official sisi tunapatikana hapa Machinga ghorofa namba 3 ndipo tulipo. Tunaweka katika media ili tuweze kupata wateja waje kuja hapa kwenye Machinga Complex hapa.
Kiukweli awamu hii ya Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amefanya kitu cha ziada, niseme ni cha ziada, kwa sababu hatujawahi kupata hicho kitu tangu mwanzo wa jengo letu tuwe nalo. Amefanya kitu kikubwa ambacho hatujawahi kukipata kwa muda mrefu. Hatujawahi kufanya hizi promotion za kulitangaza soko letu, Soko letu limekuwa limedumaa kwa muda mrefu. Tumekuwa tunafanya maombi ya siku zote kuomba viongozi waje wafanye hichi kitu kilichofanyika safari hii, lakini viongozi wote waliopita wameshindwa kufanya hicho kitu, baada ya kulumbana tu na kuona kwamba soko lile haliwezi kufanya hivi, haliwezi kufanya hivi. Lakini kwa kweli Mheshimiwa Amos Makalla amefanya kitu kikubwa sana katika kulifanya soko letu liwe juu, kuwashawishi wafanyabiashara walio barabarani kuwaleta katika Machinga Complex na mpaka kufikia hii sasa hivi kuweza kufanya hii uzinduzi tuliofanya wa Machinga Day. Kwa kweli tunampongeza sana.
Tuko hapa Machinga Complex Week kuelimisha wananchi kuhusu Shirika la Nyumba la Taifa. Tunapenda kuwafahamisha wananchi kwamba nyumba za National Housing zipo aina mbalimbali, zipo za kupanga, zipo za kuuza. Tunawakaribisha sana kwenye kibanda chetu hapa Machinga Complex ili tuwaelimishe zaidi kuhusu miradi yetu. Na tunawahamasisha wafanyabiashara kwamba chochote kinawezekana. Unaweza kumiliki nyumba National Housing, unaweza kupanga, na pia kuna viwanja ambavyo tunauza katika eneo la Arusha Safari City. Tunawakaribisha sana hapa kwenye kibanda ili mpate elimu zaidi.
Watu wamekuwa wakiwaza kwamba mtu ili aweze kuwekeza awe na kiwango kikubwa, lakini sisi tunawaambia ni kwamba tulivyoianzisha taasisi hii au ilivyoanzishwa na serikali ni kuweza kumhamasisha yule Mtanzania mwenye kiwango kidogo, kiwango cha kati, kiwango cha juu, wote wana uwezo wa kwenda kujiwekea akiba. Kwa hiyo kwa wale wajasiriamali tuko hapa UTT AMIS ili kuweza kuwahamasisha kiasi wanachokiwekeza kwenye biashara zao, faida wanazozipata, je, wanazifanyia nini? Ni kwamba wanazizungusha kwenye biashara zao au wanazisave tu? Na kuna utofauti kati ya kusave na kuinvest. Unavyosave pesa yako inakuwa haizai, lakini kwa tunavyokuja kuwekeza inamaanisha kwamba una invest na kwenda kuzalishwa. Na sisi UTT tunaizalisha katika aina mbalimbali ya masoko. Kuna soko la fedha na kuna soko la mitaji ambalo pia tunawawekezea Tanzania kwa niaba yao. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kuhamasisha fedha wanazozipata katika biashara zao, wajenge mazingira yao ya kuweza kuweka akiba katika uwekezaji ili waweze kupata faida. Kwa hiyo mwanachama anaweza akajiunga kuanzia shilingi 8,000 na kuendelea. Wengi wanadhani kwamba mtu ukiwa na kiwango kikubwa ndio una uwezo kwamba wa kwenda kuwekeza UTT. Hapana, ukiwa na kiwango kidogo unaweza ukaja ukawekeza kuanzia shilingi 8,500 na kuendelea. Kwa hiyo karibu UTT ili uwekeze na uweze kupata faida.
Sisi shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO tunajisikia vizuri kushirikiana na Machinga Complex, uongozi wa Machinga Complex pamoja na jamii yote ya wafanyabiashara ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwa kushiriki maonyesho haya, tukiwa tunalenga kuwapatia zile huduma zetu kubwa nne ambazo sisi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo na vya kati tumepewa. Tunazo huduma kubwa nne ambazo tunawajibika kuwahudumia wajasiriamali na Watanzania na jamii ya wafanyabiashara kwa ujumla wake pamoja na wanaviwanda. Huduma ya kwanza ni uendelezaji wa teknolojia. Tunawahudumia hawa katika kuanzisha biashara na kuanzisha viwanda pale wanapohitaji huduma ya teknolojia, iwe inapatikana ndani ya nchi au nje ya nchi, sisi tunawajibika kuhakikisha kwamba wanaipata huduma hii kwa niaba ya serikali. Lakini pia tunawapa huduma ya kuanzisha na kuendeleza biashara kwa upande wa huduma ya ujuzi kwa njia ya mafunzo. Kwa tunao mafunzo ya aina mbalimbali, mafunzo ya usindikaji wa vyakula, mafunzo ya sabuni na vipodozi, mafunzo ya kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo kwa ujumla, lakini pia mafunzo ya kuweza kuwafanya wengine waweze kuwafundisha kwa maana ya ukufunzi, kwa maana TOT. Tunatoa haya mafunzo pia ya kumfundisha mmoja aweze kuwafundisha wengine. Lakini tuna mafunzo maalum kwa watu maalum, pale ambapo unakuta kundi la watu, kundi la wajasiriamali, kundi la wanaviwanda wanahitaji huduma fulani ya kuanzisha na kuendeleza biashara zao au kuendeleza biashara pase au kuendeleza kiwanda chake, basi sisi tunatoa huduma hiyo, tunaita tailor made course. Wanakuja kwetu, tunakaa pamoja, tunawahudumia. Na tunayo na huduma ya tatu ambayo ni huduma ya masoko na taarifa, ambayo hasa inafanyika pia kwa njia ya maonyesho kama hivi. Kwa ndio maana tuko hapa pia.